Anaitwa Christina Shusho na wimbo Hararat. Dakika ni 10 zikiwa zimekamilika baada ule mwendo wa saa 4, baada ya mwendo ule wa saa 6 saa zetu za Afrika ya Mashariki. Na kama ilivyo kawaida, mwendo kama huu wa saa 6 siku ya Jumatano huwa tuko na kitengo tunaita Women's Chama, yaani tunazungumzia masuala ya wanawake. Na siku hii ya leo, kama nilivyokutambulisha hapo awali, rafiki unayetegea, ni kwamba ndani ya studio niko na wanawake wa nguvu kabisa, watakuwa wanajitambulisha, kisha tutakuwa tunasonga mbele na mahojiano.
Asante. Kwa majina ni Halima Mohamed, mkurugenzi mkuu wa shirika la Coast Education Center.
Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Mariam Wamboi, mwanaharakati, nafanya kazi na mashinani na akina mama.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Agnes Sidi kutoka Kayafungo Ward, chairperson wa Gender, Culture, Sports and Talent.
Haya, karibuni sana kwa kuweza kufika ndani ya studio. Na kama tulivyo amua ni kwamba siku ya leo tutazungumza masala ya wanawake. Ni jinsi gani wanawake watakuwa wanasikika. Je, wanawake wameweza kusikika? Sauti zao zimeweza kusikika? Je, wanawake wameweza kuhusishwa? Je, wanawake wanahusishwa wapi? Je, wao wenyewe wanajua kwamba wanafaa kuhusishwa? Wanajua wenyewe wanafaa kuhusika? Hayo ni maswali ambayo tutakuwa tunajibu na tutakuwa tunajadiliana, rafiki. Iwapo kuna jambo lolote ambalo utakuwa unalisikia limezungumzwa na unahisi ya kwamba unahitaji kuweza kutuma mchango wako, basi fanya hivyo kupitia arafa 0727500511, ikiwa ni nambari ya ujumbe mfupi, pamoja na WhatsApp pale kwa simu. Iwapo umemsikia mkurugenzi mkuu Halima akiongea, ukiwa umemsikia mwanaharakati Mariam, ukiwa umemsikia mheshimiwa Muhesha, amesema leo nimuite Muhesha. Amesema nataka AKA. Ukiwa leo umemsikia Muhesha akiongea kitu na unasema hicho kitu hapana Muhesha, haifai kuwa namna hiyo, na unahitaji kuweza kupaza sauti yako, basi utakuwa unanipigia simu kupitia 0727499744. Pumziko fupi kidogo, tunarudi. And we are back. Kama ulivyosikia hapo awali ni kwamba ndani ya studio niko na Mheshimiwa Agnes Sidi ambaye ni mwakilishi wa wadi Kayafungo, niko naye Mariam Wamboi ambaye ni mwanaharakati, na niko naye Halima Mohamed ambaye ni mkurugenzi mkuu Coast Education Center. Karibuni sana. So swali la kwanza ambalo nitakuwa nauliza kila mmoja wenu, je, wanawake wamehusishwa? Ndio ama la? Na kama ni la, kwa nini hawajahusishwa? Na kama ndio, kivipi wamehusishwa? Aya, tuanze tukielekea.
Tuanze.
Yeah.
Asante sana. Mimi kwa mafikiri yangu naweza kusema ndio wamehusishwa, si vilivyo, lakini wamehusishwa. Na hata tukiangalia katiba yetu tunasema a third gender role, Tunaiweka hapo. Na tukienda na hii a third gender role, tunakuja kwa kaunti yetu ya Kilifi, tunaona tuko na Mheshimiwa Deputy Governor ambaye ni mwanamke hapo. Tuko na mawaziri watano, kuna mawaziri 10, na kwa hawa 10 watano ni wanawake. Tukienda kwa machief officers pia tuko na machief officers 8 ambao pia ni wanawake. Tukija assemblies, wale ambao walichaguliwa wajumbe maalum tuko nao kama 9 ambao ni wanawake. So mimi nafikiri hatujahusishwa sana hivyo, lakini hiyo mbinu imeanza. Kwa hivyo naona tumeanza kuhusishwa.
Okay, anasema kwamba mheshimiwa anasema wamehusishwa wanawake. Pengine tuseme kwa uongozi. Katika uongozi you are satisfied ya kwamba wanawake wamehusishwa?
Tunasema tumeanza mahali, hatujafika 100%.
Yes. Okay.
Yeah? Lakini wanawake wameanza kutuhusisha kwa sababu serikali pia imeangalia na ikaweka hiyo kitengo ya a third rule ambayo sasa katika board yoyote lazima mwanamke awe, katika komiti yoyote hata hapo assembly lazima wanawake wake.
Yes.
Kuna women caucus kwa assembly ambayo ni wanawake peke yake, na Mheshimiwa Teddy Mwambire ndo patron, ambayo of course is the only male But yeye ni tunasema ni he for she.
Mhm.
Yeah? So tumehusishwa, si vilivyo, lakini tumehusishwa.
Okay. Hai, Mariam, unasema mmehusishwa ama mheshimiwa hajafika ground? Yes.
At some point nitasema yes, and at some point pia nitasema no.
Okay.
Kwa sababu tunaangalia kweli mwanamke amechaguliwa mahali, but then huyu mwenye amechaguliwa anafanya nini?
Mhm. Mhm.
Because anaweza kuwa amechaguliwa pale na hata air zile views za wamama mashinani. So mbona yuko pale?
Okay.
Sawa?
But the question is, wamehusishwa
Wamehusishwa
At some point, yes.
ama bado? Oh, you feel kidogo wamehusishwa lakini hawafanyi kazi.
At some point, yes. Wamehusishwa. Wajua kama saizi venye mheshimiwa anasema wamehusishwa, sawa?
Yes.
So ndo wameingia, ndo wanaanza kufanya kazi mashinani.
Yes. Okay. Okay.
Let's talk after 2 years, tutaona kama kazi wamefanya ama bado hawajafanya. Lakini mimi nikikwambia kama mwanaharakati na mshauri, nitakwambia kwamba at some point, yes.
Yes. Yes. Asilimia kama ngapi? Kwa sababu
Percentage labda I like 20%, 20%.
20%. Mheshimiwa, unawapatia ngapi kuhusishwa?
katika serikali yetu ya kaunti.
Na hata Kenya nzima kwa ujumla.
Okay.
Napatia wakati ufikirie. Halima, tuko kwako sasa.
Asante.
Yes.
Kwa maoni yangu nataka kusema ya kuwa wanawake wamehusishwa si kikamilifu. Mimi nitasema ni partially, kwa sababu tukiangalia katika nyadhifa mbalimbali, Mhesha ametupatia tofauti ambazo ziko katika examples ametupatia, asilimia ngapi iko katika ofisi ya county government.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi naangalia mama ambaye yeye huamka asubuhi akaenda shambani, uhusishaji wake uko wapi?
Mhm.
Hiyo ndo mimi naangalia.
Mhm.
Mimi naangalia yule mama amehusishwa kikamilifu. Je, yule mama anajua kuwa kuna mikutano ya kupangia bajeti za kaunti?
Mhm.
Yule mama je, amehusishwa kikamilifu ama la?
Mhm.
Kwangu mimi nitasema ya kuwa 30% kwa yule mama ambaye yuko kule mwenye kuamka asubuhi na kwenda shambani.
Mhm.
Pili, nikiangalia katika mama ambaye yuishi katika urban area.
Mhm.
Urban area sasa ni tuko katika hapa kama town ya Malindi, town ya Kilifi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wamama kama wale wamehusishwa katika 50%. Ile 50 nyingine ni wao kujituma, lakini wao wameishia katika ile 50%.
Okay.
Asilimia 50 wameishia pale. Kwa sababu kule kwengine bado wanataka kuvutwa.
Mm. Okay.
Umevutwa paka pale katikati, uko katika urban area.
Mhm.
Wewe ofisi ziko karibu na wewe. Uko Malindi County Assembly uko pale, Muheshi uko pale, ofisi yake iko pale.
Mhm. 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 Mhm.
Kama unatoka Kayafungo una shida, yuko kule kule na wewe.
Mhm.
Kabla aje assembly kukaa katika vikao, yeye yuko na wewe.
Ama yuko Nairobi.
Lakini sana ni kuwa sisi ile 50 tukiwa tusema ya kuwa bado nataka 50 nyingine mimi nihusishwe, tutakuwa tukosea.
Yes. Mhm.
Kwa sababu mtu ni kujituma.
Okay.
Umehusishwa 50, ile 50 nyingine ujizatiti.
Mhm. Okay, nakuuliza hili swali kwa sababu umesema asilimia 30, asilimia 50.
Naam.
So changamoto ni zipi? Tuanze na wewe tukirudi upande hivi.
Asante. Mimi tuanze na yule ambaye asilimia 30 ambaye anaamka asubuhi akienda shambani.
Unasema hajahusishwa.
Hajahusishwa, amehusishwa 30%, na 30% ni kuwa ameenda katika mkutano, labda anataka kitambulisho cha mtoto ameenda kwa chifu, labda ni skuli amehusishwa katika masala ya education, katika mipango ya bajeti anaangalia niende shambani nikalime, mvua na isubiri, ama niende kakae katika kikao.
Mhm. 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 Mhm.
Wafikiri atachagua ipi dadangu? Atakwenda shambani. Kwa sababu na nitatoka hapa sina hata tikiti, nitatembea mpaka niende katika kikao nikasikize.
Mm. Mm.
Nikijua mtoto wangu saa 6 anataka chakula, atakula nini hapo mtoto wangu?
Mhm. Mhm.
Pili, mimi bado natakikana niwe nitakwenda kuchota maji.
Mhm.
Sawa?
Ndio.
Ukumbuke mimi nazungumza yule mama ama mama ambaye yuishi mbali na services.
Yes.
She has to walk to get the services.
Mhm.
Lazima atembee, lazima atafute maji ili watoto wake wajikimu kimaisha. Mwanamke yule inakuwa changamoto kwake kuhakikisha kuwa mimi vile vikao vimepangwa na kina Muheshi na wenzake, mimi nitavikosa.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu nitaangalia, nitapima maji na unga.
Okay.
Wapi kuna uzito zaidi na kwengine.
So wakulaumiwa nani? Kwa sababu vitu vyote muhimu, kuhusika katika masuala ya bajeti ni muhimu na ni mtu yule yule mmoja, kuenda shambani ni muhimu.
Niko
Sasa tutalaumu nani katika swala hili?
talaumu haya maisha na uchumi vile.
Mariam, kwa upande wako umepeana asilimia 20, the least of all.
Yes.
Kwa nini? Changamoto ni zipi?
Kwa sababu mimi naangazia changamoto, tunaanzia kwenye uongozi.
Okay.
Sawa?
Mhm.
Kama vile awali nimesema, sawa, tumehusishwa at what point?
Mhm. Yes. Mhm.
Sawa?
Mhm.
That's a changamoto one. And then changamoto nyingine naiangazia ni kwamba
So kwa nini hamuhusishwi ama ni kwa nini hamhusiki?
Changamoto ni nyingi zaidi.
Hizo changamoto ndo tunataka tuzi address siku ya leo, tuzijue, ndio mwanamke akiwa anategea redio anajua kuna hii na hii na hii na ninafaa kuweza kuikabili namna gani. Okay.
So kitu cha kwanza nitaangalia capacity ya yule mwanamke mwenye amehusishwa, capacity yake kwanza imefika wapi, sawa?
Okay. In terms of what?
In terms maybe of education maybe, sawa?
Okay.
And at some point pia inategemea ni nani amekuleta pale, because we are in Kenya. Sometimes unaweza kuwa recommended maybe na Nyagaka, sawa? And I have to follow whatever Nyagaka amesema nifate. Katika public nitaonekana Mariam ndio yule pale ana represent wanawake, but in the real sense itakuwa ni mimi ni kama puppet. At some point that happens, sawa?
Ya, umeenda kwa sababu umeitwa na mtu.
Kama let's say labda nimekuwa nominated mahali, I'm just looking at nominations, hata elections pia.
Okay.
At some point nani alini sponsor katika hizi elections? If I was sponsored by someone, then at some point I am accountable to that person. Huyo ni naangalia wakati wa uongozi.
Okay.
Alafu hapa mashinani pia tunaangalia pia uongozi, sawa? Kuna changamoto zingine inakuwa ni kwamba mimi kama Mariam nimechaguliwa katika vikundi vya kina mama, then at some point I become a gatekeeper.
Yes.
Gatekeeper in the sense that vile mimi nitasema lazima iwe.
Yes.
Tumeelewana?
Fafanua zaidi Mariam, fafanua zaidi.
Ndio nasema kwa mfano mimi ni chairperson wa kikundi cha kina mama, sawa?
Okay. Okay.
Na mimi labda niko na influence na mtu fulani mahali fulani, maybe mwanasiasa, maybe someone somewhere, sawa?
Mwanasiasa, say for example. Okay.
So tunaangazia vile Mariam atasema katika kikundi lazima iwe, isipokuwa then it does not happen.
Okay.
Naangazia mashinani. So kweli mimi nimechaguliwa ku represent like akina mama, but then I don't represent them, I represent my own interest.
Okay. Okay.
Sawa? So nakuwa at some point inakuwa ni changamoto ya uongozi, ubinafsi.
So wamama wanapigana wenyewe kwa wenyewe tu. Okay.
Sawa? Ubinafsi pia inachangia sana kwamba akina mama hawakui represented as inahitajika.
Okay.
Alafu nyingine pia tunaangalia cost ya maisha. Saa zingine mama ni normally I say yeye ndio driver na conductor wa hii basi.
Okay.
Sawa? Because yeye ndio single mother. Sawa?
Okay.
So tunaangazia huyu mama kweli yuatakikana aende places. Lakini sasa tunaangazia nitakwenda, faida yake itakuwa ni ipi yenye mimi nitapata. By the end of the day lazima nirudi nyumbani. Nikirudi nyumbani bado mimi ndo nafaa conductor, utashuka stage gani, wataka nini, wataka nini. Sawa? So hiyo pia ni changamoto kwamba akina mama
Hawajahusika kikamilifu.
hawajahusika kikamilifu.
Alright, nikulete mheshimiwa kwa sababu wamama wanasema ya kwamba bado ile inavyotakikana bado they feel ya kwamba bado haijafikia, lakini wanasema ya kwamba angalau tumeanza.
Tumeanza hapo, ni kweli.
Okay.
Na mimi nataka kuiangalia kwa angle nyingine tofauti.
Okay.
Ukiangalia sana sana wapigaji kura wanajua kiongozi ni mwanamume. Ukweli ama uongo? Mindset ni ambaye atachaguliwa ni mwanamume.
Okay.
Hata ukiangalia mashirika, chairman ni mwanamume. Sana sana hatufikiri kwamba pia mwanamke anaweza kuongoza vyema ama kwa ubora kushinda mwanamume.
Okay.
Sasa governance it is biased towards the ladies. Yeah? Elections pia mwanamke tu hawezi kupata, atapataje? Unanielewa? So hizi akili ambazo tuko nazo ambazo zimetuambia kwamba kila kitu ni mwanamume kwanza kusema ndo kifanyike vizuri.
Yeah.
Hii ndo hizi changamoto zinafanya sisi hatuonekani sana.
Okay.
Ndo tunaambiwa mahali kwetu ni jikoni. Sivyo ndo tunaambiwa mahali kwetu.
Kweli kunao wanaume ambao wanafeel ya kwamba, na hata wanawake wenyewe wanafeel ya kwamba bado mahali kwao ni jiko.
Yes. Bado mahali kwetu ni jikoni.
Yes.
Lakini sasa imefika wakati kwamba lazima pia sisi wanawake tutoke huku jikoni tuje huku mbele, kwa sababu mambo yameharibika na tumeanza kujua kwamba uongozi si wa jenda moja peke yake.
Yes.
Uongozi sahihi unaweza kuwa mwanamke, unaweza kuwa mwanamume.
Okay. Pengine kuna mwanamke anajiuliza hii kuhusishwa Huyu mwanamke anafaa kuweza kuhusishwa wapi? Maybe as we talk about kuhusishwa, tuanze kwako mheshimiwa. Kama ni kuhusishwa, mimi mwanamke kando na jikoni, ninafaa kuweza kuhusishwa na kuhusika wapi?
Unaona kama sahihi kuhusika.
Yes.
Nikiangazia kule nyumbani.
Yes.
Tumeanza kuwa na machifu. Kama mimi niko na chifu wa Kinagoni anaitwa Charity.
Yes.
Sub chief wa kike.
Hata Ganda hapa tu.
Hata Ganda kwa wanawake. Sasa yule mwanamke sasa ni rahisi yeye kurelate na mwanamke mwingine kumwambia mimi kama naweza kukaa hapa kama chief, kama mwanamke.
Yes.
Wewe pia unaweza kutoka huko ukuje huko mbele. Hii pia wale wasichana ambao wanainuka wanaona. Kama sasa mimi nimechaguliwa Kayafungo.
Yes.
For the first time a lady has been elected. So kutakuwa kuja na generation ambayo sasa wanawake watachaguliwa. Kwa sababu sasa watoto wa kike wameona si hii position si ya mwanamume peke yake.
Yeah.
Hii position pia sisi tunaweza kuipigania na tukaipata. So kukue sana na hizi public barazas.
Okay.
Tufanye kazi vizuri na wale kamati tukitengeneza, tunahakikisha kwamba hii a third gender role tumekaa hapo. Ndio tunaanza kuhusisha huu mwanamke kanisani, kwa chama, kwa mikutano ya maendeleo. Tukitengeneza hizi kamati ndogo ndogo huko ili tuanze ile pole pole, yani kuanza kumhusisha huyu mama. Ni sawa unaweza kwenda shambani, lakini ukitoka saa 10 saa 11 unaweza kwenda mkutano kama mama na ukasema, na yale ambayo utasema pia yatachukuliwa ya muhimu.
Alright. Mariam, unadhani ya kwamba kuna nyanja gani ambazo mwanamke hajahusishwa? Na kama mwanamke ambaye anategea redio hivi sasa anadhani, yani unadhani ya kwamba anafaa kuweza kujihusisha ama kuhusishwa upande gani? Ndio tukizungumza kuhusiana na kuhusishwa, mtu asifikirie sasa huku kuhusishwa mnazungumza je, ni kwa uongozi, kwa masuala ya biashara, ni maeneo gani, nyanja zipi?
Uhusishwaji.
So mimi nitasema rahisi tu. Kumuhusisha mwanamke inaanza pale nyumbani, mtoto wako wa kike.
Mhm.
When you make saa zile mnakaa kama familia, unamuhusisha vipi huyu mtoto wa kike kukiwa kuko na zile yale majadiliano ya familia yenye mnafaa kuzungumzia.
Yeah. Mhm. Okay.
So you see tumeanza mapema kumhusisha ile mtoto wa kike.
Mhm.
So hata ile mtoto wa kike akiwa atakuwa anajua mimi nafaa kuhusishwa mahali fulani na fulani na fulani.
Yes. Mhm. Mhm.
Na kama sijahusishwa, mimi pia nafaa kujishughulisha mahali fulani na fulani na fulani.
Mhm. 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 Yes.
Mara nyingi tunaangazia zile decisions tunafanya katika familia, katika uongozi pia tunaangalia mambo ya development katika jamii.
Yes. Mm. Mhm. Mhm.
Hii development huyu mwanamke amehusishwa vipi? Because tukiangalia hata mambo ya mashamba, nani anashughulikia shamba zaidi?
Yes. Wataolewa wanawake, wataolewa, unawahusisha namna gani?
Na wataenda.
Leo wataenda
So unaona hizo mindset, just like mheshimiwa amesema. So hizi mindset tunafaa tuzianzie katika mzizi pale chini.
Yes. Mhm. Yes. Yes.
So tukianza pale chini, tutakuwa tuna watoto wa kike wakikua wanakuwa wakijua wanafaa kujihusisha.
Mhm.
Na kwa akina mama kama sisi sahihi pia ni vizuri tuweze kujihusisha, maanake kama CIDP ilikuwa kwa hiyo process, and then bado mambo ya budget yalikuwa kwa process, but then pia we need kubadilisha ile akili, kwa sababu sawa, saa zingine kweli wanakuja wametuambia budget iko ABCD, lakini saa zingine labda mimi sijui kusoma, sawa.
Mm. Yes. Mhm. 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 Mm.
So pia niweze kuulizia, hata kama nimuulizie mtu hapa wameandika hivi, wamemaanisha vipi, so that kama mradi utakuja katika jamii wenye utakuja kutusaidia sisi sote tutakuwa tuko aware kwamba nini inatendeka.
Mm. Mhm. Yes. Halima, sijui kama unakubaliana na Mariam ya kwamba uhusishwaji wa wanawake ni uanze pale nyumbani.
Ni kweli kabisa. Lazima kuhusishwa kwetu sisi uanze pale nyumbani, ya kuwa mimi ninapokuwa nataka kutengeneza kile chakula,
Mhm.
isiwe ya kuwa napoa bajeti na mume wangu, basi aniambie tomato za shilingi 10, kitunguu cha shilingi 5, anipe pesa nipange.
Yeye ndo the head of the family, Halima.
Huo ndo kuhusishwa, ya kuwa mimi pia, wewe wafanya kazi, mimi naangalia nyumba, matumizi ya nyumba mimi nayajua ndani na nje, nipatie pesa nipange kile chakula, nikupikie, ukija na watoto wakae wale.
Yes. Mm. Mhm. Yes. Mhm. Yes. Yes.
Lakini ikiwa wewe ndio utakwenda sokoni, tunashukuru ya kuwa kuna wengine wanatendea sokoni, lakini kule kuhusishwa ya kuwa unachukua majukumu ya pale ndani ya nyumba.
Mm. Mhm.
Kazi ya yule mama na kuhusishwa si kusafisha nyumba na kufua nguo.
Nataka mama zangu kula liko nyumbani wajue na wafahamu.
Okay.
Uhusishaji wao sio kufua nguo na kupika chakula peke yake, bali kupanga bajeti za ndani ya nyumba. Ikiwa leo unataka kupakwa rangi, unatoa maoni, mume wangu leo naomba tusafishe nyumba yetu.
Yeah.
Mume wangu naomba leo hapa ukipata mapeni mwisho wa mwezi tuweke bati hapa. Lakini si paka pale yeye atakapokaa afikirie. Ukikaa kifikirie na wa pili iongezwe. Kuna usalama hapo.
Swala hilo nalolizungumzia ni swala zuri kwa sababu utakuta kwamba katika akili kama vile mheshimiwa alivyosema zile dhana, sijui tuseme ni za Kiafrika, hata katika discussion tables wakati ya kwamba jamii inafa, say for example the simplest of all, wakati ya kwamba kuna mazishi,
Yeah.
mwanamke hatahusishwa hapo, ni wanaume wapange mazishi, ratiba and everything. So I don't know, swala hili la linaweza, tunaweza challenge kama hii tunaweza kuisuluhisha namna gani? Kwa sababu utakuta kwamba wanawake wanapojaribu kuingia katika meza ya majadiliano kama hivi, unaambiwa ushaanza, ashaanza huyu, ashaanza kuwa mjeuri, ashaanza kuwa kichwa kigumu.
Shakuwa kichwa ngumu.
So how do we tackle this particular mindset?
Kile nitakachokwambia dadangu ni kuwa waume ni wajikubali ya kuwa katika kupeleka nchi, katika kusonga, katika kupeleka nyumba, lazima kuwe na makubaliano baina ya mke na mume.
Yes.
Lazima tujue ya kuwa wanahitaji na kuhitaji. Isiwe tunahitajiana mahali pamoja.
Yes.
Kuhitajiana kwetu sisi ni kuwa kuendesha, hata kama ni mazishi ni harusi, pale lazima tuwe kuna mazungumzo hufanyika. Na pale ya kuwa unaona ya kuwa maana kuna ile wazungu wanasema inferiority, sio?
Yes, complex.
So the fear that they have ni kwa sijui wanaona ya kuwa we are going to take over. We will never take over. What we want is a level ground. Ya kuwa tunaelewana ya kuwa kuna shida tutatue kama familia, kuna mazishi tutatue, na pesa tupoe ile isiwe kuwa kuna mazishi hizi pesa tumeweka mtatengeneza pilau watu wale. La. Lakini tuambiwe ya kuwa jamani hapa huyu amefariki, kuna nguo yatakikana. Utampima vipi kama ni mwanamke ndo amelala pale na amefariki? Utampima vipi kama ni sanda? Utapima vipi kama ni nguo yake ile Wakristo wanavalisha? Utapima vipi? Mwanamume huwezi kwenda kumpima yule mwanamke pale. Itabidi mwanamke afanye nini? Afanye ile shughuli.
Apili.
Lakini sasa tuhusishane ili tupate nini? Kusonga mbele na kuweza kujenga taifa letu na kujenga nyumba zetu.
Okay.
Ni muhimu ya kuwa aelewe mwanamume ya kuwa mimi siwezi kuja kumpita katika kichwa chake. Hiyo siwezi fanya kwa sababu twahitajiana. Mwanamke yeye yuko katika pale kwenye shingo na tufahamu hiyo. Lakini sasa tuwe katika level ground ya kuwa kuna ile heshima. Kwa manake pale kuwa wanaleta mfarakano ni kwa kutakuwa hakuna heshima baina ya mke na mume.
Okay.
Kunaweza kunaleta madharau. Unaona kuwa huyu mwanamke tu, huu mwanzo atakwenda wapi? Hata kama elimu umesoma na degree yako, lakini we mwisho ni jikoni. La, kule jikoni ni option. Watu wafahamu hivyo, ni option kule kupika.
Yes. Yes.
Siku hizi watu kuna take away.
Unajua nilikuwa na swali, is it last week, nikawa nauliza siku ya Thursday nikawa nauliza, je, ni sawa, ni haki ya mwanamume kuweza kumwachisha kazi ama kumfanya mke wake asiende kazi? And maoni ilikuwa ni kwamba yes, yeye ndio the head of the family. Akae mwanamke akae pale, mwanaume aende atafute. So some of this mindset bado ziko na zinaendelea. Sijui kwako Mariam, mwanamke ajipate katika this particular situation, ana pambanaje na changamoto kama hii ya kwamba hata wakati wa kugawanya ardhi, unakuta kwamba watoto wa kike hawatahusishwa, ardhi itaandikishwa mtoto wa kwanza wa kiume, watoto wengine hata hawajui ya kwamba kuna huu mchakato ambao unaendelea. So za jamii na hata wanawake sisi wenyewe tunawezaje kuhakikisha kwamba hili jambo tunalimenya pole pole? Hatuwezi kuanza kwa pamoja, lakini vipi, steps gani ambazo tutachukua ili kuhakikisha kwamba hii changamoto tunapambana nayo?
Asante. Mimi naangalia kama vile ukiwa watembea. Ukiwa watembea lazima utumie miguu yote miwili, right? Hata kama unaishi na ulemavu, lakini unapata support.
Yes. Yes.
Sawa? So naangalia kama vile unatembea, for you to kwenda mbele lazima tu ulift mguu wa right na wa left.
Yeah.
So ndio mimi naangazia kwamba kama tunataka kweli kuhusishwa na kujihusisha, lazima tukubaliane heshima ni kitu cha bure.
Okay.
Kwa sababu naangalia kwamba changamoto nyingine yenye tuko nayo sisi akina mama, once uko Unajua wengine wame advance, sawa?
Mhm.
Saa zingine tunakuwa na madharau.
Mhm. Mm.
Sawa?
Mm.
It happens kwa wanawake na wanaume.
Mhm.
Sawa?
Yes.
So ikiwa let's say for example leo mfano umetumia kwamba mwanamume aweza kukuachisha kazi.
Yes. Mm.
Sawa, yuwaweza kukuachisha. But akikuachisha yuwaweza kufulfill mahitaji yako.
Okay.
Sawa?
Mhm.
Maanake in Islam umeambiwa kweli mume yuweza kukataza kufanya kazi, but condition is awe yuwaweza kufulfill mahitaji yako yote.
Mhm.
Na ikiwa hataweza, itabidi akuruhusu ufanye kazi.
Okay. Mhm.
So bado tutarudi pale pale kwa mindset.
Okay.
Sisi akina mama, kama mimi Mariam nitakuja kwenye jamii niweze kuzungumzia mambo ya akina mama tuweze kujihusisha.
Mhm. Mhm. Yes.
Ni vizuri pia tuweze ku-embrace hiyo in a positive manner.
Mhm. Mhm. Okay.
Si tuje tuseme amekuja kutuvunjia nyumba, because wengine wanasema huyu Mariam amekuja kule, ye kwanza kitu cha kwanza tutaulizana ameolewa.
Yes. Yes. Mm. Mm. Yeah. Ana ndoa.
Ameolewa kwanza.
Ama
Wanawake amemparusa afanye haya yote.
mm.
Wanaume na wanawake katika jamii ndio wanasema, wataanza.
Mm. Mm.
Ameolewa, ndoa yake iko vipi?
Yeah.
Sana ikiwa ni mwanamume atakuja azungumzie katika jamii, hakuna mtu ataangalia background yake.
Mhm.
But kila mtu atataka kuangalia background ya Mariam, yuaendelea vipi na ndoa yake, watoto wake wako vipi.
Mhm. Yeah.
Na mimi nimekuja in good faith katika jamii ya kwamba tuhusishane, tuweze kuona mabadiliko katika maisha yetu ya baadaye.
Mhm. Okay.
So by the end of the day ni muhimu sisi akina mama tuweze kubadilisha vile tunafikiria.
Yeah. Mhm. Mhm.
Maanake kweli tuko na cultural practices, but kuna zingine ni harmful.
Yes, yes. Mhm. Mhm.
Sawa?
Mhm.
So zile ziko harmful tuache, zile zinatuendeleza mbele tuzifuate, tuweze kubadilisha maisha yetu yajayo.
Mm. Mhm. Haya, tuje kwako Mhesh. Pengine you can tell us a brief story about yourself, because kama umesema ya kwamba Kayafungo hakukuwa na MCA wa kike, wewe ndio umekuwa wa kwanza. So how did you break that barrier? I think for that inaweza kuleta ule mfano ya kwamba mimi niliona hapa kulikuwa na hii changamoto and I wanted to break this barrier and I did it. So I think hata mwanamke akikusikiza pale itakuwa ni testimony enough ya kwamba if she did it then we can do it. So ilikuwaje kwako?
Asante. Kwanza lazima tu recognize wasichana wamesoma.
Mhm. Mhm.
Na nafikiri tukiangalia huko nyuma, wasichana walikuwa hata wakienda shule wanaenda nursing ya wasichana, si ndio?
Mhm. Mhm.
Teaching, hakuna komanda mwanamke, si ndio?
Mhm. Mhm.
Hakuna kitengo, yani tulikuwa tumewekwa tu pale ambapo tumewekwa, si ndio?
Yes.
And kushinda kura
Mhm.
haikuwa rahisi, kwa sababu kwanza ni kama vile mwenzangu amesema ameolewa.
Mm. Mm.
Anatafuta kura yeye ameolewa, si ndio?
Yes.
Na kama ameolewa, ameolewa wapi?
Ndoa yake iko vipi?
Na ndoa yake iko vipi? Hizo ndo changamoto tunaenda nazo.
Okay.
Lakini ilikuwa ni lazima sasa uhamasishe.
Mm.
Changamoto kubwa ilikuwa ni kuhamasisha watu kwamba uongozi si wa mwanamume peke yake, hata mwanamke pia anaweza kuwa kiongozi.
Mhm. Okay. Mm. Okay.
Na kuhamasisha huyu mtu ilikuwa ni kwanza umhamasishe mwanamume.
Mhm.
Jenda ya kiume ndio ilikuwa lazima uhamasishe vizuri, kwa sababu hao ndio wanakuja na hizi narrative ya kwamba ameolewa.
Mm.
Mwanamke mwenzake anasema ni vizuri huyu mama asimame, kwa sababu yeye anajua shida yetu ya maji, shida yetu ya njaa, shida yetu ya kila kitu.
Mm. Mhm.
Lakini mwanamume ataangalia kwamba yeye ameolewa, ambayo is it relevant to what you want to be?
Mm. Mm.
No, but inaletwa hapo katikati yake, si ndio?
Mm.
So kwanza education is very important.
Mhm.
Watu lazima wakuwe educated. Wacha ile ya shule, hata hizi za sensitization.
Mhm.
We need to have like organizations ambazo zitakuja kule nyanjani zikutuhamasishe kwamba sisi kazi yetu si kwenda shambani peke yake ama kuzaa peke yake, si ndio?
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa sababu hizi zote ni kazi zetu.
Yes.
Kwenda shambani, kuzaa, kuchota maji, jikoni, hii ni zetu.
Jikoni.
Lakini tumesema wakati umebadilika, na tupende tusipende, dunia yabadilika, na sisi pia lazima pia Tuiembrace na tubadilike pamoja.
Mm. Mhm. Yes.
So tukipata mashirika ambayo inaweza kuja ieleze mama kwamba mtoto wako ni vizuri, akienda asome mpaka chuo kikuu, asifanye ati nursing peke yake.
Yes.
Anaweza kufanya teknolojia, anaweza kukuwa scientist, anaweza kukuwa commander, anaweza kwenda army. Unaelewa? Uambie mama kwamba the sky is the limit for where girl child can go.
Okay.
Yeah? Si ati ni akwe nursing peke yake. Yes, we appreciate nurses. Tunawahitaji.
Yes.
Eh? Lakini tunasema sasa hichi kitabu kiko wazi. Kwenda mpaka mwisho ni sisi wenyewe.
Okay.
So imefika wakati mimi Kayafungo na nataka kuishukuru kwa kunikubali na kunichagua kama kiongozi wao. Na natia bidii kwa sababu ni kama umesema mindset. Kuna wengine wanashukuru, kuna wengine alipitaje? Alipitaje kwa sababu ni
mwanamke. Nitakuwa narudi kwako. Umezungumza kuhusiana na ile two-third gender rule ambayo of course kwa muda mrefu sasa hata katika bunge la kitaifa bado imekuwa na changamoto, haijaweza kupitishwa kikamilifu vile inavyotakikana. But of course kunazo measures ambazo zinafanyika ili kuhakikisha wanawake wanapata nafasi za uongozi. Lakini nikija kwako, nakupatia hili swali ulifikirie, lakini nitakuja kwako Halima. Ulifikirie kwa sababu wewe ni kiongozi na ni mmoja wa wale uongozi wa wanawake. Mariam amesema, amegusia kidogo na kusema kwamba baadhi ya wale wanawake ambao wamepewa nafasi ya uongozi ni kama nafili ya kwamba hawajajichukua lile jukumu kikamilifu na kuweza kuwahusisha wanawake na kuhakikisha kwamba they champion for masuala ya wanawake. Kama kiongozi, utakuwa unatuambia, unaona ya kwamba viongozi wa kike wameweza kujukumika kikamilifu kuweza kuchampion yale masuala ya wanawake wenyewe. Amezungumzia kuhusiana na mashirika, na Halima, wewe ni mkurugenzi katika shirika hili la Coast Education Center ambalo nimeona kwa muda mrefu una champion na kwamba wanawake waweze kuhusishwa. Lakini ulikuwa hapa wakati ule mwingine na tukapata simu na akasema ya kwamba wanawake wanapoanza kuongea inakaa ni kwamba ni wajeuri. So hii nafasi ya mwanamke kusikika, because kuna wale they fear speaking up kwa sababu ukiongea unaonekana huyo ashakuwa kichwa ngumu, huyo hata hawezi oleka, huyo hata. So how do wanawake wanawezaje kupaza sauti zao na ziweze kusikika?
Asante. Kile nitakachosema kwa wanawake wenzangu ni kuwa si ati uitwe mjeuri uzungumze kwa ufidhuli ndio onekane ya kuwa wewe una cheo. La. Unaweza kuwa humble vile vile, mpole vile vile, lakini unafanya mambo kwa kusaidia jamii.
Yes.
Kwa sababu katika hizi kazi za jamii haifanyi kwa sababu, hufanyi kwa sababu ati akili yako umeamka asubuhi ukasema atakusaidia. La. Ni passion. Inaanza kutoka kwa moyo wako. Na kazi hizi za passion sana sana inachukua mpaka ile shilingi umeweka ya kota nunua mboga za watoto wako kusaidia watu. Lakini hususan ikija katika wale ambao wanaona kuwa sisi ni pingamizi katika jamii, ya kuwa mwanamke ukimpatia nafasi katika uongozi inakuwa tatizo. Ikiwa labda mwanamke anasimamia shirika kwa mfano. Pale nitakaposema ni kuwa ile passion ulionayo ya kuendesha kitu, itumie ile ulionayo. Unaweza kuwa una passion ya labda kufanya biashara, si lazima ya kufanya community work. Labda uko na passion ya kubake cake. Ile passion yako ifanye na unaifanya kwa dhati. Leo hii ingekuwa sisi tumekaa hapa tunafanya kazi kwa sababu ya senti, na kwa pia Mungu ingekuwa hatujafika hapa tumefika leo. Kwa sababu ile kazi ambayo tumeanza kuanzia tumetoka maskuli, umeenda ma university, uko katika university unions, una champion for change. That's why we are here today, ni kwa sababu ya ile passion tuko nayo kusaidia jamii yetu.
Okay.
So what I'll say ni kuwa ile passion uko nayo ya jambo unalotaka kufanya, ifanye kwa roho moja. Usifikirie mara mbili.
Okay.
Usifikirie ya kuwa sasa mimi nitalipwa nini?
Na hiyo ndo kasumba iliyoko sasa. Yako mimi ninaita mkutano nitalipwa nini?
Nitapata nini?
Kwanza wafikiria mimi nenda pale, ile ujumbe nitakaopata pale, mafunzo nitakayopata pale yatanifaidi mimi kivipi? Ndio maana unapata siku hizi kuna sako nyingi zimejitokeza, kuna mashirika mengi yamejitokeza yanafanya empowerment kwa kila njia. Ili watu waweze kuwa self reliant, ili kujitegemea wao wenyewe binafsi.
Mariam, pengine unaona tumewa empower wanawake sana mpaka wanaume they feel inferior, wanaogopa or something.
At some point tumemempower sana girl child, tukamsahau boy child. At some point tumefanya hivyo, lakini kwa sababu ni moja tu. Ni kwa sababu huyu mtoto wa kike alikuwa amegandamizwa sana sana, tukiangalia mila na desturi. Na unajua mpaka sasa penye hapa tumekaa sote tunaamini katika mila na desturi. Ndio pale mwanzo nikasema kuko na zile harmful cultural practices. Lakini sasa pia tunaangalia mikakati ya kuweza kumempower sasa ile boy child. Kwa sababu tayari tulikuwa tumemempower sana msichana. Lakini sasa tuko na zile programs katika mashule pia, but tunawaleta wote katika same level. Kuonyesha ya kwamba nyote mko sawa. Ni jinsia tu ndio iko tofauti, lakini katika mambo na haki kila mtu ana haki kama mwanadamu.
All right.
So katika vikundi vya kina mama pia tunaendelea kuendeleza hamasa kwamba hata kama tuko na wanawake na wanaume, but still heshima lazima idumu. Hata kama wewe ndio mama na wewe ndio una earn katika ile familia, mheshimu mwenzako. Sawa? Muhusishe mwenzako. Yaweza kuwa leo yeye wewe ndio uko na privilege, yeye yuko under privilege. Lakini sasa sisi tukiwa mara nyingi akina mama ni vizuri tuweze kuhusisha akina baba pia. Maanake saa hizi tutaanza kusema ho wengine si responsible and all that. Lakini kuna ile changamoto ya kwamba mimi nimemwonyesha mume wangu naweza fanya. Sawa? Kwa sababu nimemwonyesha mimi naweza fanya, yeye pia atanyosha miguu, because if he can do it all, why not do it? Sawa? So tuweze kuja katika level ground, tuweze kuheshimiana katika jamii, akina baba na akina mama. Pia turudi pale katika ile root. Boys and girls are always this nini equal.
Wakuwe pamoja.
Yes.
Mheshimiwa, kibarua kwako kama mheshimiwa wa kike na viongozi wa kike, do you feel mumeweza ya champion yale matakwa ya wanawake ama mnasema bado kuna changamoto?
Champion matakwa ya wanawake.
Yes.
Bado kuna changamoto. Kwa sababu ni kama vile tumesema, wanawake bado wanahitaji ku sensitization, elimu, elimu ya kutosha. Mwanamke akipata elimu ya kutosha na akijielewa, tutasonga mbele. So tunafanya kazi na machifu, tunafanya kazi na viongozi, yeah?
Yes.
Tunafanya kazi na mtu yote ambaye yuko tayari. Ili unaona hizi makundi za wamama, tukifika hapo tunawaambia watoke kule kwa kufanya ile makundi ambao wanalipa pesa, wajifundishe wenyewe, because mtu unamfundisha miaka 3, alafu you're making money off that person.
Yes.
You see, tunaanza kuambia sasa imefika wakati jiwekeni kisanduku wenyewe. Hakuna mambo ya inaitwaje ile sherehe ya wamama wa silk, eh? Ile ya kuvunja kisanduku, eh? Mkipata ile pesa, kaeni na wazo la kama mnajengea na nyumba, kama mnanunua mbuzi, unaelewa? So hii chama isiishe na party, iishe na maendeleo. Unaelewa? Kama ni mbuzi, wakuwe na mradi wa mbuzi, mradi wa kuku, watengeneze sabuni, kwetu wanatengeneza paka fagio. So hizi vitu wakiuza, chama kinapata pesa.
Okay.
Na sasa nashukuru kuna Wezesha Fund ambao wakina mama ambao wana vyeti wanaweza kupata hiyo pesa.
Okay.
Kuna Women Enterprise Fund, pia nao wako karibu na sisi. Nao pia wanasaidia jamii. Ili wanakuja wanawafundisha wakina mama. Wakina mama kama wanaweza kuchukua loan.
Okay. As an individual, as a leader, katika eneo wa lile wadi ambalo unaongoza, pengine what are the things ambazo umezifanya towards women? Because tukisema wanawake, You represent the women in leadership, right?
Yes.
And you're here. So wewe uko hapa, tuambie Kayafungo, maybe what are the things ambazo unaona umezifanya kama woman leader kuweza kuaddress zile issues za wanawake wenyewe kule Kayafungo?
Maji.
Oh.
Maji kwetu. Nafikiri unajua kama kuna mahali kuna shida ya maji ni Kaloleni, Kayafungo, Ganze. So tuna kama sahi tumepata mradi wa 120 million kutoa maji Mariakani mpaka Tsangatsini. Tumepata mfadhili anatujengea water pan ama mtara Kinagoni. Tumepata mfadhili mwingine hata juzi anatutengezea water dam ya wa. So maji kwetu ndo changamoto kubwa.
Alright.
Wamama wanatembea mbali sana kuchota maji. Lakini sasa naona hiyo distance itaanza kupunguka.
Asante. So pengine tukiweza kukamilisha kwa sababu muda lisaa limeisha tu namna hiyo, na feel bado kuna mambo bado mnataka kuzungumzia, lakini tukiweza kukamilisha pengine what is your changamoto yako kwa huyu msikilizaji ambaye pia ni mwanamke na hata mwanamume ambaye ametegea redio kuhusiana na sauti yake kusikika? Tuanze na Mariam, ni kitu gani ambacho ndani ya moyo wako unasema kama mwanamke unaambia mwenye amesikiza redio? Sijui kama kuna mtu anapiga simu lakini muda umekwisha. Ni kitu gani ambacho unawaambia wanawake ama yeyote ambaye ametegea redio kuhusiana na sauti yake kusikika? Afanye vipi?
Mimi ningesema kuna msemo unapenda kuutumia, unasema uoga ni umaskini milele.
Kikamilisha wamu.
Kweli.
Sawa? Tusiogope kujieleza. Though ukienda kujieleza si lazima upige kelele. Sawa? Jieleze na kwa njia ya heshima, alafu ningesema tu tuwajibike.
Okay.
Si sote tuwajibike na tujihusishe. Tutapata maendeleo katika jamii.
All right. Mkurugenzi.
Asante. Yangu nataka kusema ni kuwa tusisubiri sana mpaka kwetu tunalikwa katika meza za mzunguko. Saa nyingine beba kiti chako kutoka nyumbani, nenda katika hiyo meza mzunguko, uone kama utafukuzwa ama utaachwa uongee. Asante.
Ni ukipewa nafasi uongee.
Naongee yale ambayo yanakuhisi katika roho yako, watu wapate kuelewa ni yapi ambao tunataka sisi kama kina mama na jamii.
Okay. Okay. Mheshimiwa.
Mimi nasema sisi wanawake tuko wengi zaidi hata kushinda wanaume.
Yes. Yep. Absolutely.
Sasa naomba hii mindset ambayo tunaongea hapa tubadilike. Kwa sababu sisi wanawake wenyewe tukikuwa kitu kimoja, a lot can be done. We can even be the president of Kenya. Sisi wanawake tu tukiamua tu sisi leo tutaka kama sisi. So lazima tukae kitu kimoja kama wanawake. Tuheshimu familia zetu na nyumba zetu, lakini pia sisi wenyewe pia tujiheshimu na tukue included.
Absolutely.
Let's be inclusive in everything. Tusikae nyuma tena. Tumetoka jikoni sasa. Tuko karibu na
Mlango tukienda.
tuko sitting room. Asante.
Asante. Nimekuwa naye Mheshimiwa Agnes Sidi ambaye ni mwakilishi wa wadi Kayafungo. Nimekuwa naye Mariam Wamboi ambaye ni mwanaharakati, na nimekuwa naye mkurugenzi mkuu katika shirika lile la Coast Education Center Halima Mohamed. It is always a pleasure. Yani huwa natamani kila wakati, hata wanajua ofisini huyo ni presenter wa wanawake, mambo ya wanawake mwache. So I'm always glad kila wakati kuweza ku have these discussions, kwa sababu I feel kwamba jamii inahitaji kila wakati ya kwamba tuweze kuzungumzia kuhusiana na haya, na kwamba hizi mindsets na zile dhana ambazo tumekuwa tukizizungumzia kila wakati kuweza kukumbushana kwamba tunahitaji kuweza kuziondoa. Asanteni sana kwa kuweza kufika ndani ya studio.